Bado kuna hali ya kutoaminiana, kuna hali ya kuharibu makubaliano ambayo ilichukua muda na wakati mwingi, fikra nyingi, kulikuweko pia fedheha nyingi, na ndio mimi nashangaa kwamba it appears to us it's a deliberate scheme to go against what was agreed at Bomas. This can only mean that our friends on the other side never had the goodwill and the faith. So taking a whole nation captive and on a route which is clearly deceptive will not be acceptable. Naona niseme hapo tukimwaga dada yetu Priscilla, na Mungu amlaze vyema, but she is a Kenyan who has rested and others who have rested. At this particular time, Kenyans will have their options open if they feel they have been taken for a ride, because this document was presented and should have been passed as it is. But if we have others sponsoring court action, because it's very easy to know who is behind court action. Sisikia sijui Kiambu, napelekwa Kiambu, sijui itapelekwa kwingineko. Therefore, I'm asking both William Ruto na Raila Odinga to stand up and stamp their authority on what we agreed. Sisi hatujazoea kutumiwa kiovyo ovyo. Tumesaidia nchi jirani, South Sudan, Somalia na kwingineko, and we have managed to have those nations come to peace and be able to live peaceably with each other. Therefore, what we are reading, we sincerely hope will come to an abrupt end. There'll be whoever, even if it is state-sponsored court action, litigation, it stands condemned in its entirety, and that must stop.
Tumeenda kotini kusimamisha mambo ya NADCO report, ile report ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alituongoza kule Bomas. Sisi tunataka tuseme tunaamini ya kwamba hii ni njama na ni njama ya hii serikali, sababu Kenya Kwanza hawakutaka ile report. Ni pressure ya maandamano ilifanya wakakuja Bomas kwa mazungumzo, na yale ambao walikuja Bomas ya wananchi walikataa kushukisha ushuru sababu wana nia ya kuongeza ushuru tena. Sasa tunasikia ile issue kubwa kabisa, electoral justice, kufungua server na kufanya audit ya kura iliyopita. Hiyo ndio sasa wameenda mahakamani kusimamisha. Hiyo ndio mambo sasa itafanya hii ripoti isipotekelezwa, ile uamuzi wa court wa kwanza ambayo pia tunaamini was sponsored by them, ile kamati iendelee bila kutuhusisha sisi. Haya ndio mambo leo tunataka tuambie wenzetu, we suspect ya kwamba what has been done is state sponsored. They say if it walks like a duck, quacks like a duck, it is a duck. Tunaamini hii ni mambo ya Kenya Kwanza. Because we know you did not have good faith at the beginning of this process. You did not have good faith during this process. And now you are proving lack of good faith after the process when you are going to implementation. Ujue huyu Kalonzo is a great diplomat. Ametetea huko South Sudan, dunia yote. Some of us are not as diplomatic kama yeye. Sababu tulifika pahali tukasense there was lack of good faith on the side of Kenya Kwanza. Wengine wetu walipokataa mambo ya gharama ya maisha, sisi tukataa kuweka sahihi. But my brother, nataka niwaambie wenzangu wa Azimio, tusiamini sana hawa ndugu zetu wa Kenya Kwanza, tusiwaamini sana. Na sisi leo tunataka pia tuseme if kutakuwa na njama, sababu dalili imeonyesha bungeni tangu ripoti ya NADCO ingie bungeni, kamati ya sheria, the JLAC, Justice and Legal Affairs Committee, have been delaying the processing of this report. Wenzetu walio kwa hiyo kamati kama Senior Counsel Otiende Amollo wanatuambia hawa wenzetu wakiitisha mikutano hawakuji.